Jambo, unaona eh? Yaani linakuwa linaziba. Subiri, unaona hapa hivi kuna funga pale, hapa kujafunga. Subiri one hili hapa hivi, yaani linasilika hivi, ona zinavyosilika hivi. Nyingine hili la mwisho hapa, tizama kidogo, yaani hili hapa nikibonyeza hivi, unaona gisi linavyofanya, yaani linakasilika.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Mtazamaji wa Evoludia Television, nilikwambia kwamba tunakuwa tunatembea sehemu mbalimbali kukuonesha jimbo la kusini mwa DRC likoje. Hapa leo niko ni Lugushwa. Sehemu hizi bwana nazozifunyaga hizi hapo, ukiniangalia mwenzako niko safarini siku mbili natembea na boda. Kwa hapa udongo huu unaona wa madini, yani unasikiaga Kongo kuna madini sana. Udongo huu wote hapa ni wa madini jamani. Kama kaka masaji kama dawa hizi jua ni kubwa sana, ni kiasi nimevumilia, ila nazidi kuwapenda sana Dar es Salaam Tanzania, ende pia DRC Congo, hususan Kenya na South Africa. Bado tunatangazia dunia nzima kwamba Kongo, bado tunazidi kusema Kongo ni nchi yenye madini, ni yenye utajiri, ni nchi ambayo mwananchi anaweza kujitumikia na akapata madini yake binafsi bila kushurutishwa na serikali. Kiasi ukiangalia vita zinazolamuka leo kesho wanatufata kuhusiana nini? Madini. Anyway, bado tunaendelea mengi machache, labda nikujie nao, tunazidi kusukuma ndinga. Bana, katika stori nyingi ambazo tunazidi kuzipiga Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ikiwa tunazidi kusema kwamba tunaonekana television duniani nzima leo. Bana, tumekuta baba mmoja kati ya baadhi ya wachimba madini na wanahusika na sehemu za madini katika jimbo la kusini mwa DRC, hususan katika pande za Lugushwa huku. Ila baba alikuwa na mbili tatu za kuongea. Baba, mambo?
Nashukuru kuwaona.
Jina tena unaitwa nani?
Ndio Watale Bulelwa.
Latale Watale Bulelwa.
Watale Bulelwa. Ndio.
Hapa unapokaa tunaona kwa muonekano wewe ni mlemavu na kiasi kwamba hawezi kuchimba madini. Labda ungetuambia kwa hapo unapokaa na wafanyakazi wengi wako umbali na upande wako hapa, wanakuwa wanafanya kazi gani?
Nawaza abo njo nguvu yangu wale wachimba madini. Mimi sina miguu ya kutumika, lakini wale ndio wanaweza kunisaidia kwa kazi. Lakini iko déranger na bizungu. Leta inatugandamiza, hatujue twende wapi. Bashinwa wanatugandamiza, leta nao serikali inatugandamiza, hatujue twende wapi. Kumbe wakuu viongozi watusaidie, watuone huruma. Kwa hiyo kutukontrole na kuangalia wale wa kudéranger population wa chimba madini. Niwaza naweza kufasiria ile.
Na hapa mbele au wajamaa wanaochimba kule mbele, tukiangalia hapa kuna vilima vilima. Hii shamba ya nani? Ya mtu wala vipi?
Mimi ni ya mtu binafsi, ni ya kwangu.
Hii shamba ni ya kwako.
Mimi ndio mwenye nafsi nafasi hiyo.
Watu hawa umewalipa wala unawalipaje?
Nawaza kisha kazi ndio mimi nawapatiaka ile mshahara yao. Tukisha tumika kisha kazi mimi nawapokeza.
Shamba yako ina madini, unawalipa kisha kazi.
Ndio.
Na pesa unazozipata hapa hivi, unahisi labda unapata kama dola ngapi kwa siku, ama pesa ngapi unazipata kwa siku?
Basi siwezi jua vya udongo, sababu mimi ni baba wa jamaa, nina mke na watoto wa kutosha, na wasomesha na kadhalika.
Na kwa hapa wewe una maisha inayotosha labda?
Maisha itoshe sababu mimi mlemavu napasha kufanya maœuvres sociaux. Hii ni kuhangaika sababu gouvernement inatutupa sisi walemavu, haitusaidie. Ni ile shurti yangu na malalamiko yangu. Ningependa serikali inifanyie ma centre des handicapés, sababu mimi niko formateur, nilisoma kule Goma na nilifanya formation ya kinésithérapie.
Na kuhusu madini ungependa wafanye nini ili msione kama mnanyanyaswa kimadini?
Naweza kupenda wanipatie vyombo vya kutumikisha hiyo kazi na wanipe amani ya kufanya kazi, sababu sina namna, ni mimi mwenyewe najitupa huko na huko kwa kuona na tunaachiliwa na gouvernement.
Hatua ya kuwa naambiliwa kwamba tunafatiwa katika nchi yetu ya Kongo kisa madini unaichukuliaje?
Sifate vizuri.
Hatua ya kukuwa nasema kwamba Kongo hakuishi vita sababu tuko na madini mengi, hii hatua unaichukuliaje?
Nawaza hiyo huko nasema hali tu ya nchi iko mbovu, siwe naweza kufasiria nini.
Lakini unakubali kwamba Kongo inakuwa ina vita nyingi sababu ya madini, wala hauna imani kwamba ina vita sababu ya madini?
Najua kama ina vita sawa ya madini, sababu nchi nanona tunapasha fatiwa na wali mbalimbali. Sababu madini ipo mingi katika nchi.
Jamani mtazamaji, hapo kitizama nazidi kutembea kama unavyojuaga mtangazaji wako kila sehemu la Buda lazima niweke nanga. Na hapa ni baadhi ya wananchi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wanazidi kuonesha hali yao ya madini yanayokuwa katika pande zao. Mtu anamiliki shamba yake, anaimiliki, anaelimisha madini. Kihasi ni nchi yenye amani, lakini serikali kuna vitu haijatimiza, wananchi wamemaanisha hivyo. Na bado tunazidi kuendelea. Kuna neno la mwisho ambalo unaweza kuliambia dunia?
Nashukuru kwa na kuwaona nyinyi, ila muzidi kukaza kwa kutusemea. Kwa hiyo sisi wachimba madini tunateseka sana sana sana. Kwa kweli sitaogopa kusema.
Na wale wa China wanaokujaga kuchimba madini huku vipi?
Naweza kwa Kiswahili unaweza kunielewesha unasema nini?
Wale wa China, wa Shinwa wanaokujaga.
Wale nao pia kabisa wale ni wazungu wa bure. Sababu habana faida kati yetu. Wanatupora mali, hawafanye barabara, hawapokeze, hawaangaje watu. Wanapora tu wenyewe binafsi, engagement population haiko.
Yaani anachimba mwenyewe.
Mwenyewe binafsi, na ndio kitu natukwaza ile. Wakuu viongozi hao ni wazungu watesi. Wanatutesa.
Mtazamaji, bado nazidi kusema leo hapa liwalo na liwe, na tunazidi kusema asante. Nimetembea karibuni siku mbili kwa boda mwenzako hapa, nimechoka ukiniangalia leo muonekano wa Fiston sio kama unavyomuonaga kwenye television leo kabisa, safari ndefu sana hapa, nimechoka bala. Anyways, nazidi kuwapenda sana watazamaji na bado tunasema alhamdulillah.
Karibuni hapa Evoludia. Baada ya kutembea sana, tumekutana na majani mengi sana katika misitu. Hili jani hapa bwana, unaloliona ukiligusa linafunga mikono, linasema asante, nimekushukuru. Ili kuthibitisha, subiri uone. So unaliangalia hili lijani hapa. Yaani naligusa tu utaona jinsi litakavyosema lenyewe asante. Unaona litaziba yani litaziba ziba nani viganja hivi. Jambo. Unaona eh? Yaani linakuwa linaziba. Subiri, unaona hapa hivi. Kuna funga pale. Hapa kujafunga. Subiri uone hili hapa hivi. Yaani linasilika hivi. Ona zinavyosilika hivi. Nyingine hili la mwisho hapa, tizama kidogo. Yaani hili hapa nikibonyeza hivi. Unaona jinsi linavyofanya. Yaani linakasirika. Hizi majani hapa bwana, ukigusa zinafunga mikono, zinakushukuru hizi. Unaona eh?
Mtazamaji wa Evoludia Television, najua unanifuataga sana dunia nzima. Leo katika harakati zangu nimeamua kupita huku na kule, lemnadi tu kukuonesha dunia ikoje. Hapa leo nilipokuwa ni mkoa ule ule, yani katika jimbo la kusini mwa DRC Congo, Bukavu, lakini nje ya Bukavu kama vile unavyojua Lugushwa, Kamituga, of course mambo mengine. Misitu ni mingi, majengo namna hii bana. Nilikuja huku ili mradi nikuoneshe jinsi gani mazingira waga yanajengwa. Huku madini ndo pesa wanazozitumia. Hapo ukiangalia majengo yaliyokuwa nyuma yangu huku haijakamilika jinsi yanapaswa kuwa majengo, lakini madini ndo pesa wanazozitumia kwa kununua kila kitu hapa hivi. Huku ni Lugushwa. Na baada ya hapo nazidi kuambia kwamba endelea kunitazama kwenye channel yetu ya Evoludia Television. Jina langu Fiston Hakiba, kama Saji kama Dawis. Interviews ndefu utaifuata pia. Nikiwa na oji wana madini, watu wengi dhahidi tofauti na vile unavyojua jamani. Nawapenda sana, shukran dunia nzima mnapotazama hapo. Naamini kwamba mtapenda sana kuniona kama nilivyo. Ili muonekano ya kutembea safari. Yaani hapa nimeshatembea kama siku ngapi hivi? Kama siku 5 6. 6 hivi kwa boda. Yaani hapa niko kwenye mapumziko kajua kajioni jioni vile. Nionyeshe jua yalivyo hivi. Hivi nafikiri ni saa 10 na ya ni saa 11 ya jioni hapo. Subiri kuonyesha jua lilivyo. Jua la saa 11 linapokaribia kwenda kuzama hapa. Kupanda yani usiku huo. Kuko hivyo nyumango pale. Jua unapoliona linaenda kuzama. Baba. Napenda sana na pia nashukuru sana kipindi kiendelee pamoja, sababu kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu. Kila mradi tuendelee pamoja. Story zima, dokumenti za Kongo nzima, ujipange, tunajipambania ili uzijue. Nakutakia laheri.